Tutasoma kuhusu mia, mia au mamia, hundreds. Aya, hapa 100 ni makumi ngapi? Makumi 10. 200 makumi 20, si makumi, makumi 10, makumi 20. Na hivi hivyo 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, makumi, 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 makumi 50, makumi 40, makumi 30. Kuchora mia ni kazi mingi sana. Lakini ukitaka kufikiria kuhusu mia, mia ni makumi hizo. Haya, wacha sasa tufanye mfano. Kwa sababu siko hapo kimwili, badala ya kuchora mia halafu mia halafu mia itakuwa kazi mingi. Naandika tu makumi 10, makumi 10 zingine, halafu makumi. Kumbuka makumi 10 ni mia, ni 100. Kwa hivyo makumi 1, 2, 3, makumi 30, makumi 30, kwa hivyo ni 300. Ni hivi hivyo tena. Makumi 10, makumi 10, makumi 10, makumi 10. Makumi 10 ni 100. Kwa hivyo hapa tuko na makumi hizo, alafu inakuwa ni 400. Haya, acha sasa tuendelee na maswali. Ni nambari gani iko 100 zaidi ya 700 na gani iko chini na 100? Na 100 tuandike hivyo. Gani iko juu? Kihesabu 700 utaenda kwa gani? Gani iko chini? Ni 600 iko chini. 600 iko chini. Na 800 iko juu. 800. Haya, tunaambiwa idadi ya watu kwa kijiji cha Salama. Kuna kijiji kinachoitwa Salama. Numbers, statistics, nambari. Idadi ni kama nambari ya watu. Nambari ya watu kwa kijiji cha Salama kilikuwa makumi 90. Hiyo, je, hiyo inamaanisha? Inamaanisha nini? Inamaanisha kulikuwa na watu, kwa sababu ni makumi na makumi 10 ni 100. Jibu ni hiyo. Kulikuwa na watu 900.
Inaandikwa, tutashughulika nayo. Haya, wacha tumalizane hii kwanza. Umbali kati, distance between, kati ya Mombasa na Dar ni sawa na kilomita 10. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha umbali wa Mombasa, umbali kati ya na Dar ni kilomita 500. 500. Au kuandika 100, 100, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, alafu kuna 1000. Hiyo tutasoma baadaye. Haya. Asanteni, leseni imeisha hapo.